Ati ngoma ya Komasava ati haingepata Grammy. Ayayaya, Harmonize, Diamond umemuua kabisa. Diamond umemuua, yani kumwambia you cannot win Grammy when you create people. Yani Komasava inasalimia watu, yani hangeweza kupata Grammy. Ayayayayayayaya. Hey, si inauma. WCB kwanza walichukuliaje hiyo kauli bro? Walichukuliaje? Hata mimi sasa, mimi kitu ningekushauri kama Harmonize, wewe tufanyie kitu kizuri kama mashabiki, tuletee kitu fresh, kitu yenye yani itashinda hiyo nini hiyo Komasava yenye unaongelea ati Diamond angeweza kupata Grammy kupitia Komasava, au sio bana? So tunajua tu uliimba ngoma mzuri ya Sing Again na ulipata tumazawadi fulani hivi, lakini tunataka tuletee kitu kitamu kushinda hata hiyo Komasava. So sisi kama mashabiki wa Harmonize, sisi tunakusupport na utuletee kitu kizuri, sio unaongea ongea tu unaponda msanii mwenzako kwa sababu ati ngoma yake ya Komasava angepata Grammy kwa sababu ni ya kusalimiana. Wewe na wewe tuletee vitu vizuri ndio uingie Grammy, utuletee kitu sisi wenyewe tuone kitu. Grammy yenye umetuletea ni kwa sababu umefurahisha mashabiki, umefanya kitu kizuri. So mimi sitaki kuongea mengi. Harmonize, this video is for you. Tuletee kitu kizuri, uache kuponda ponda wasanii. You talk too much. Wacha kuponda wasanii. Rayvanny kuna BET, wewe hauna eh? Na Rayvanny alipata BET, wewe ulikuwa WCB. Rayvanny alikuwa WCB, Diamond alikuwa WCB. So wewe tuletee vitu vitamu, tuletee hiyo hata hiyo Grammy yenye inashinda hata BET, au sio bana? So mimi ni shabiki yako, mimi ni shabiki ya msanii yote mwenye anafanya vizuri. I hope utatuletea vitu vizuri. Kwa heri, see you, bye bye.